Nitabarikiwa kwa imani, nitashinda kwa imani, nitaishi kwa imani, nitavuka kwa imani, lolote kwa imani. Sema amen kama unanielewa. Kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Mbingu zimetuamini, anasema anafanya.
Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Ndio, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu. Inua mkono wako, sema Bwana, niko tayari, uniinulie baraka kubwa, uniinulie vitu vikubwa.
Bwana, niko tayari uniinulie baraka kubwa, uniinulie vitu vikubwa, niko tayari
Niko tayari kuviona, tena niko tayari kuvipokea, ambavyo haviko kwangu vije juu yangu.
kupokea, vije juu yangu.
Niinulie baraka kubwa, niinulie baraka kubwa, niinulie baraka kubwa kwa jina la Yesu.
Niinulie baraka kubwa, niinulie baraka kubwa, kwa jina la Yesu.
Ukijenga jenga kubwa, ukifanya biashara fanya kubwa, pokea hiyo neema ya kubwa katika jina la Yesu. Sema amen. Mambo usiowahi kuyaona kwa Bwana yanapatikana. Mambo usiowahi kuyaona kwa huyu Yesu yanapatikana. Mambo usiowahi kuyasikia kwa huyu Yesu yanapatikana. Anasema hivi kitabu cha Yeremia, anasema nipe, nifanyaje? Niite nami nitakuitikia, halafu nitakuonyesha hayapo. Maana yake hayapo. Anasema niite, maana yake hujamuita. Kila siku, kila asubuhi, kila mchana, mtu mwenye imani, kazi yetu ni kuita. Juu ya hii vision nakuita, juu ya hii baraka nakuita, juu ya hii biashara nakuita. Hatukomi kuita kwa imani, hatukomi kuita kwa imani, hatukomi kuita kwa imani. Anasema niite, halafu nitaitika. Kumbe definition ya imani, ukimwita Mungu kwa imani huwa ana principle ya kuitika juu ya jambo na kusudi ambalo unalitafuta. Usipomwita juu ya hilo kusudi, Mungu hawezi akaitika. Kama hawezi kuitika, maana yake hawezi akaconfess akalifanya kuwa halisi kwako, maana hayupo. Maana ya kuitika maana yake ni kukupa. Maana ya kuitika maana yake kusema niko mahali hapa, nimekusikia. Ndio maana anasema niite. Namna gani unamuita Mungu kwa ajili ya kitu unakitafuta? Namna gani unamuita Mungu kwa ajili ya kitu ambacho unakiendea? Kumwita Mungu si maana ya kuomba ovyo ovyo. Kuna namna, dimension ya kumwita Mungu, principle ya kumwita Mungu. Jana nilikupitisha juu ya vitu vitatu, kanuni tatu ili upokee. Moja ni imani. Mbili nikasema nini? Moja ni imani, mbili siri, tatu uwe mtu mwenye kutenda. Moja, uwe na imani. Pili, uwe mtu mwenye kutenda. Ukiisha kuwa na imani kama Waebrania sura ya 11:1 inavyosema, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Maana yake unaanza kujisifu juu ya mambo ambayo unayatarajia. Unaanza kuwa na uhakika kwa sababu ya kile ambacho unakisikia, kwa sababu ya lile neno ambalo unalisikia, kwa sababu ya ule uwezo wa Kristo ambao unausikia. Imani ya mtu inaanza kuumbika kuwa na hakika kwa sababu ya neno unalolisikia. Usipokuwa na usikivu wa neno, imani ya mtu haiwezi ikaumbika. Nikakwambia mbili, uwe na siri. Na ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 16 mpaka 18 unakutana na kitu kimoja cha ajabu sana. Mtu mmoja ambaye alitembea na Elisha, siku ikafika ghafla asubuhi anaamka anakuta watu wamezingira mlima mzima, wamezingira eneo Elisha mahali alipo. Na unajua huyu mtumishi akamfuata Elisha akamwambia, ole wetu bwana wewe, maana hawa watu ni wengi mno. Hakujua siri. Sikiliza, nataka nikwambie, yoyote unayemwona anashinda ana siri. Yoyote unayeona anapigana vita ana siri. Yoyote unayeona anabarikiwa ana siri. Yoyote unayeona anashindana na wewe ana siri. Tafuta kujua siri ya mtu anayeshindana na wewe ili umshinde. Kwa nini? Wewe Madhabahu ulio nayo. Wewe hutaki kujua siri za watu ambao wamekuharibu, utabaki jinsi ulivyo. Sikiliza, Elisha alimwambia akamwambia, usiogope maana tulio nao ni wengi kuliko wao. Hii ndio siri ya nabii alikuwa nayo. Hakuogopa kwa ajili ya ripoti, hakuogopa kwa ajili ya taarifa, hakuogopa kwa ajili ya watu, ila alikuwa na siri ambayo anaijua, tulio nao ni wengi kuliko maadui waliokuja kukizunguka. Na bahati nzuri akamwambia, Bwana, nakuomba mara hii mfungue Gehazi macho, hawezi kuona siri ambayo haijui. Ghafla mbingu ikamfungua macho Gehazi. Alipoangalia anaona kila aina ya gari la vita, anaona farasi za vita, anaona jeshi la malaika limekaa katika mlima. Akasema, oh haleluya, hii ndio siri ya kushinda. Sikiliza, imani na kuindicate. Sikiliza, ninakuloketi juu ya ile andiko katika vita vyovyote unavyopitia, amini tu tulio nao ni wengi, amini ulio nao ni wengi, amini nina magari ya farasi ya vita, amini nina malaika wa vita ambao kwa damu ya nyama hawaonekani, ila niko nao mahali hapa, na unaweza ukawatuma wafanye misheni kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya imani. Unajua Elisha alichokifanya alipomaliza, naomba nitengenezee mic mwanangu, unaniumiza. Low bass unaniharibu. Alipomaliza akamwambia Bwana, wapige macho pofu adui. Leo mwezi huu wa 9 ninatabiri juu yako. Akikatisha kwenye unabii huu apotee mbele yake, apotee mbele ya huyu nabii. Majira haya ni kupenya kibiashara na kifedha juu yako. Nasema hii mkono wako, kiganja chako cha kushoto kitakupokea fedha nyingi. Mkono wako wa kushoto utahesabu fedha nyingi. Utapokea fedha nyingi mwezi huu wa 9. Utapokea fedha nyingi mwezi huu wa 9. Na hakuna pepo wala pepo litakalopita. Hakuna pepo wala uchawi juu ya huu nabii. Atakayepita juu ya huu nabii moto umlambe. Atakayetembea kinyume na huu nabii moto umlambe. Mwezi wa 9 ninatabiri uchumi wenye nguvu juu yako. Hautashuka kiuchumi kwa jina la Yesu. Ninatangaza mpenyo wa kiuchumi, sema amen. Najua walitabiri alafu wako confess nguvu ya Mungu juu ya unabii, na adui akaja akapenya akapinga nguvu ya unabii. Hawatapinga, maana ninaweka malaika alinde unabii wako. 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 Ninatuma malaika alinde unabii. Hazina ya gizani ambayo imefunikwa ifunuliwe kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hazina ya gizani ambayo Bwana amekutunzia ifunuliwe kwa neno la kinabii kwa jina la Yesu aliye hai. Utembee kwenye majira yaliyotengenezwa mbele ya Kristo Yesu. Mali asili iliyofichwa, aliyeficha mali yako aachilie. Mwezi wa 9 aachilie mali yako. Mwezi wa 9 aachilie pesa. Mwezi wa 9 aachilie nyumba yako. Mwezi wa 9 aachilie biashara. Kila mahali iliyofichwa leo iachiliwe. Majira haya waachilie mali yako katika jina la Yesu. Sema amen. Huyu aliyeficha mali ndio tunadili naye. Mambo ya gizani tunaituma